Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala: watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Wa qala aidan: wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Wa qala aidan: ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ayyuhal hadiruna alkiram, ayyatuhal ummahatul kiram, uhayyikum bitahiyyatin tahiyatin mubaraka, tahiyatun min indillah, ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Enyi mama zangu watukufu wa Kiislamu, ewe dada yangu mtukufu wa Kiislamu ambaye umejaliwa katika siku hii ya leo kuhudhuria katika darasa hili. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi na sisi tumshukuru Allah kupata neema hii ya siku ya leo. Tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Jambo la kwanza ambalo nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu ni suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu kwamba inna lilmuttaqina mafaza, hakika wanakufaulu wale ambao wanamcha Allah. Je, na sisi hatutaki kufaulu? Basi kama tunataka kufaulu, tunatakiwa tushikamane na jambo zima la kumcha Allah katika kila jambo, katika kila sehemu. Unatakiwa umche Allah katika kila mahali, popote ulipo. Na ndio maana nimeanza na hili la kukuhusia wewe pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu katika kumcha Allah ndio kuna kufaulu duniani na akhera. Tumefahamiana mama zangu wa Kiislamu? Ama katika darasa letu la leo tutazungumzia mada tukufu na mada adhim, mada ambayo inatuhusu hasa sisi wakina mama wa Kiislamu na ewe mwanadada wa Kiislamu. Hivyo basi namuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe ni katika wale ambao wanasikiliza maneno na wakayafuata. Allahumma amin. Allah atujalie masikio ya kusikiliza hili la leo na kuyafanyia kazi na kumfikishia yule ambaye hajahudhuria katika darasa hili. Allahumma amin. Ama katika somo letu la leo tutazungumzia kuhusu tauba, yaani kurejea. Hili somo la tauba katika mwezi wa Ramadhani na katika nje ya mwezi wa Ramadhani lina faida sana sana, hasa kwa sisi wanawake. Kwa nini akina mama wa Kiislamu? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza kuambia wanawake wakati ule, na ikiwa mpaka sasa hivi anatusemesha sisi akisema kwamba, nikinukuu katika hadithi yake akisema, wanawake sisi ndio tumeonekana wengi wapi? Motoni. Akiwahutubia kuna mama wenzetu, kama ambavyo mimi leo umefika hapa na kuhutubia wewe mwanamama na wewe dada, Mtume pia alikaa na wakina mama akawasimulia kutoka kwa Allah akituambia kwamba ametuona sisi tukiwa wengi wapi? Motoni. Na kilichotupelekea sisi kuwa wengi motoni Ni kwanza ni midomo yetu, yaani tunakithirisha sana kulaani. Ukifanya hivi mtoto ushamlaani, ukifanya hivi mwenzio ushamlaani, ukisema hivi kidogo ushaleta kuhusu laana. Yaani laana kwetu sisi ni rahisi sana kutoa. Na jengine ambalo ametusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba wanawake nyinyi ndio mnapinga kuhusiana na neema. Mathalan, wewe mume wako amekufanyia kheri, amekuoa, amekupa maisha mazuri, tangu uolewe na mume wako wewe unaishi kwa raha na amani. Siku ambayo mume wako atakwambia leo sina, akwambia siku ya pili tena sina, akwambia siku ya tatu tena sina, mke wangu leo sijapata. Baadhi yetu au wengi wetu huwa tunaona wale wanaume ni kama ambavyo hawajatufanyia chochote katika maisha. Yaani unajiambia kabisa, yaani mimi nimekaa na huyu mume ambaye sina chochote katika dunia. Kumbe umesahau mwanzo alivyokuoa na sasa hivi ulikuwa unaonekana mtu katika watu katika dunia, unajiona una vitu, na sasa hivi amekosa. Umeshindwa kukumbuka ile sehemu ambayo alikuwa amepata, ukaijazia kwenye sehemu ambayo amekosa. Umesahau kabisa na unapinga. Kwani hajawahi kupata, hajawahi kuishi maisha ya raha katika ndoa hii, tangu anioe ni shida, ni hivi na hivi. Yaani unapinga kabisa, kumbe ulikuwa katika neema. Jambo hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kwamba limetupelekea kuonekana sisi wengi wapi? Motoni. Na mimi nikapendelea leo tukumbushane kuhusu suala lazima la kurejea kwa Allah. Unapofanya makosa unatakiwa ufanye nini? Unapofanya makosa unatakiwa ufanye nini? Mathalan, wewe mwanao amekosea au mdogo wako amekosea, amekukosea wewe, unatarajia kwake ni nini? Utaniambia dada nisamehe, mama nisamehe, sitarudia tena. Basi Allah subhanahu wa ta'ala pia vile vile anatarajia tauba ya viumbe wake na amefungua mlango wa tauba kwa viumbe wake akisema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Hapa Allah anatusemesha kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituambia, na rejeeni kwa Allah nyote enyi waumini ili mpate kufaulu. Tunaona hapa katika aya hii kwanza wametajwa watu kwa sifa ni waumini. Je, hivi sisi hatupendi kuwa katika waumini? Kama basi tunapenda kuwa katika waumini, tunatakiwa turejee kwa nani? Kwa Allah. Usijione wewe huna la kurejea kwa Allah. Wewe umekamilika, sijafanya kosa lolote, sijasema uongo, sijafanya hivi. Nafsi yako ndio inakwambia hivyo, lakini nafasi ya kurejea kwa Allah wewe bado unatakiwa ufanyaje? Urejee kwa Allah kwa kumwomba msamaha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatusimulia katika hadithi yake akisema, hakika mimi namtaka Allah msamaha mara 100 kwa siku. Huyu ni nani? Huyu ni nani akina mama wa Kiislamu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeelezwa amehifadhiwa tangu dogoni mwake na kutenda maasi na mambo ya kipuuzi puuzi mpaka kukua kwake mpaka kufikia kupewa utume, amehifadhiwa huyu mtu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi mimi na wewe ambaye hatujahifadhiwa na vile ambavyo amehifadhiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika swala zima la kurejea kwa Allah na kuomba msamaha na kutubu yale makosa yetu kwa Allah? Ingelikuwa yatosha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuto kufanya toba Na kurejea kwa Allah, sababu kwa asilimia kubwa tunasema madhambi kwake yeye hayapo kabisa au ni machache. Sio kama kwetu sisi, mimi na wewe ndugu yangu wa Kiislamu, mwanamama wa Kiislamu, hauepukiki na kufanya makosa, kwa sababu sisi sote hatujakamilika. Aliyekamilika ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea kwamba yeye alikuwa akirejea kwa Allah na akimuomba msamaha zaidi ya mara 100 kwa siku. Je, wewe mwanamama wa Kiislamu unamuomba msamaha na unarejea kwake Allah mara ngapi kwa siku? Ni hivi anapita masiku mangapi wewe umekaa kimya humuombe hata Allah msamaha, zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu nifanyie wepesi katika maisha, Mwenyezi Mungu tujalie riziki iliyo njema. Jambo la kusema Mwenyezi Mungu nisamehe katika makosa yangu, Mwenyezi Mungu naomba msamaha wa makosa yangu, Mwenyezi Mungu nimefanya kadha kadha, naomba unisamehe Mwenyezi Mungu. Huambii kwamba kuomba mengine si lazima, ni lazima, ila hili la kuomba toba kwa Allah linatakiwa tulitilie umuhimu sana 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 wakina mama wa Kiislamu. Jambo la kumtaka Allah msamaha na kurejea kwake ndiyo jambo la muhimu sana kwako wewe mwanamama wa Kiislamu. Mathalan, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibril alimjia wakati anakwenda Taif kwenda kupata msaada, kwenda kulingania baada ya watu wake wa Maka kumkataa. Alipofika katika kijiji cha Taif akawalingania watu wake, watu wake wakamkataa, na baadaye wakawatumia wale watu wajinga wao katika watu wa Taif kumwadhibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumtupia mawe na kumsema maneno mabaya na kumpiga kipigo kikali mpaka Mtume akachiriza damu katika mwili wake. Baada ya pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Jibril alayhi salam kumletea habari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimwambia Jibril, ya Muhammad, sema unachotaka kwa watu hao, mimi nitawafanyia. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumwambia Jibril ugeuze mji huu juu chini, chini juu kama alivyofanya watu kaumu Lutu. Wala hakumwambia Mtume Muhammad Jibril, naomba uwape adhabu watu hao kwa sababu mimi wamenisumbua, wamenipiga, wamenipa adhabu. Bali alifanyaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Aliwaombea dua kwa Allah na akamwambia Jibril, usiwaadhibu na usiwafanye chochote, kwani natarajia mimi kutoka katika vizazi vya hawa watu hawa ambao wamenikataa wakapatikana watu ambao wakanikubali na wakaieneza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili linatuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesamehe na amewasamehe wale waliomuudhi hata kama hawajamuomba msamaha. Je, mimi na wewe kwa Allah tuna nini sisi tusimuombe Allah msamaha na tusirejee kwake kwa kila hali? Tukiangalia mama zangu Waislamu, tupo katika masiku bora, masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nafasi nzuri sana ya kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ewe mwanamama wa Kiislamu ambaye umeudiriki mwezi wa Ramadhani mpaka siku ya leo, somo ya 20, somo ya 21, una nafasi nzuri sana ya kumuomba Allah msamaha na kurejea kwake, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, akisema Allah, niombeni mimi na nitakujibuni. Kwa maana ya kwamba Allah amefungua nafasi ya kuombwa yeye msamaha na kurejea kwake. Una nini wewe mwanamama wa Kiislamu humuombi Allah msamaha na wala hurejei kwa Allah tabaraka wa taala? Na wala usijokadhania kwamba hiyo toba yako unayoifanya kwa Allah itamnufaisha chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Haimnufaishi chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unavyoona wewe mtu ambaye amekukosea na akakurudia wewe akakwambia, bwana, mimi nimefanya kadha kadha, naomba unisamehe, nafsi yako inafarijika, inajiona huyu amerejea kwangu, ameniomba msamaha, basi namsamehe. Allah yeye ni zaidi ya vile ambavyo unavyojisikia. Anafurahi kuona waja wake wamemrejea kwa Allah. Siku ya Arafa ambayo mahujaji wanasimama Arafa, Allah anawauliza malaika wake, wana nini hawa viumbe wangu wamekusanyika katika eneo hili wengi sana, wanataka nini? Allah, malaika wanamjibu Allah kumwambia, wamekujia kutoka sehemu mbalimbali, hawana wanachokitaka isipokuwa kurejea kwako na kukuomba msamaha. Allah anamtangazia malaika, basi waja wangu hawa nimewasamehe na nimekubali toba zao. Siku ya Arafa. Kwa hiyo mama zangu wa Kiislamu, jambo la kumwomba Allah msamaha na kurejea kwake ni jambo la muhimu sana kwetu sisi wakina mama wa Kiislamu. Ama tukiingia katika hadithi zetu ambazo zinazungumzia kuhusiana na tauba au kumwomba Allah msamaha, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, yani Aba Huraira anatusimulia akisema amemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi, hakika yangu mimi namtaka Allah msamaha na narejea kwake. Akthara fil yaumi akthara min 70 mara, katika siku zaidi ya mara 70. Je, wewe mwanamama wa Kiislamu, jambo hili kwa siku unalifanya mara ngapi? Bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja katika nafsi yake anajijua. Wewe katika nafsi yako ndio una majibu kwamba mimi nakaa dakika moja nikamwomba Allah msamaha na nikarejea kwake katika siku, au mimi sina hata siku katika siku moja sina hata nusu saa ambayo nakaa nikamwomba Allah msamaha. Wakina mama tunajijua sisi watu wa shughuli. Asubuhi umeamka, umeswali fajiri, umefanya istighfar katika swala, tasbihi, umemaliza, waingia katika shughuli za dunia. Una shughuli wewe, adhuhuri imefika, hujamwomba Allah msamaha wala hujarejea kwake, unaingia katika swala, unaleta tasbihi na utamwomba Allah msamaha. Imeenda, umeingia katika shughuli za dunia, umekaa mpaka imefika alasiri, umeswali tena, umemwomba Allah msamaha. Wengine tunasahau hata katika swala pia kurejea kwa Allah. Tunaswali faridha, ukimaliza unaondoka. Inaenda vile swala tano katika siku, unakuwa umemwomba Allah msamaha mara tano na umerejea kwake. Wewe ambaye Allah amekujalia, Allah amekupa rehema zake, unaswali na unakumbuka. Lakini wengi wetu Kwa masikitiko makubwa, suala la kusema kurejea kwa Allah na kumwomba Allah msamaha kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusimulia katika hadithi yake hii kuwa yeye anamtaka Allah msamaha zaidi ya mara 70 kwa siku. Kwa nini mimi na wewe hatuamui kutaka kufanya azma ya kuingia katika jambo la kumtaka Allah msamaha na kumrejea? Hivi mimi na wewe hatuna makosa? Ewe mwanamama wa Kiislamu, wewe hufanya makosa katika siku? Yale makosa unayofanya unayajua idadi yake? Hauyajui. Yapo ya dhahiri na yapo ya siri. Kuna jambo ambalo unafanya mwanamama wa Kiislamu, wewe ukiona katika uongofu na kuongoka, kumbe umekosea. Na kuna jambo ambalo unafanya umekosea na unajua hapa nimeenda kinyume. Je, haikutoshi wewe mwanamama wa Kiislamu kumrejea Mola wako na kumtaka msamaha kwa siku zaidi ya mara 70? Wakina mama wa Kiislamu, na kukumbusheni pamoja na kuikumbusha nafsi yangu suala zima la kumrejea Allah. Na suala la kusema kurejea kwa Allah si mpaka uwe na maneno magumu unayoyajua au Kiarabu umesoma. Hapana, ni jambo dogo tu, ni kule kuikumbuka lile kosa ulilolifanya na kumtaja Allah, ukimwambia Allah, mimi nimefanya kadha wa kadha, naomba unisamehe, narejea kwako, sitarejea tena kufanya kosa hili. Yeye Allah anazijua nafsi zetu, anazijua nafsi zetu kuliko tunavyozijua wenyewe. Kwa hiyo pale utakapoamua kukaa katika nafsi yako ukamwomba Allah, ewe Allah, nakuomba, nimefanya jambo kadha kadha katika siku ya leo, tangu asubuhi mpaka usiku huu umeingia, naomba unisamehe niliyofanya tangu asubuhi mpaka usiku, na nitakayofanya usiku mpaka nitakapoamka. Lakini kina mama tunalala, tunaamka, tunashinda, hatumrejei Allah na kumwomba Allah msamaha. Tunatakiwa tubadilike wakina mama wa Kiislamu. Tumefahamiana? Wakina mama wa Kiislamu mnasinzia? Nazungumzia jambo la kumrejea Allah na kumtaka msamaha. Usikubali sheitani akakulazimisha ukapata usingizi katika swala hili, kwa sababu sheitani na sisi yuko sawa sawa hivi, anataka kutuingiza katika upotevu muda wote ili apate kufurahi. Basi ewe mwanamama wa Kiislamu ambaye umehudhuria katika sehemu hii ya leo, katika darasa letu hili la leo la hadithi kuzungumzia tauba na kumrejea Allah, naomba uzinduke na umfikishie mwenzio, na usikubali kusinzia ukiwa katika darasa. Tumefahamiana kina mama wa Kiislamu? Anasema tena Allah, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Allah anatuambia, enyi ambao mmeamini, rejeeni kwa Allah kurejea kwa kweli. Allah anatuelezea na anatuambia turejee kwa Allah kurejea kwa kweli. Wewe unarejea kwa Allah kurejea kwa kweli. Hakuishia kusema kwamba ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah. Ingetosha Allah kutuambia enyi ambao mmeamini, rejeeni kwa Allah. Lakini akamalizia akasema taubatan nasuha, toba ya kweli. Toba ya kweli ni ipi? Kurejea kwa kweli kwa Allah ni ipi? Ni kupi? Ewe mwanamama wa Kiislamu, kwanza katika kurejea kwa Allah kwa kweli ni kuazimia kutolirejea lile ambalo umelifanya.
Mwanadamu ameumbwa yeye si mkamilifu. Tumefahamiana kina mama wa Kiislamu? Na ameumbwa na sifa ya kusahau. Unaweza ukamuomba Allah msamaha na ukarejea kwake kwenye jambo moja, halafu siku ya pili pia ukamuomba Allah msamaha na ukarejea kwake katika jambo lile lile, Allah anakukubalia ile toba, anakusamehe. Kwa sababu gani? Wewe ni mwanadamu na una sifa ya kufanyaje? Ya kusahau. Lakini uliposahau, ulipokumbuka, ukamrejea Allah, ukasema ya Rabbi, nimerudia tena lile kosa la jana, kosa hili na hili, naomba Allah unijalie niwe ni katika wale ambao hawatalirejea tena hili kosa. Basi Allah anakusamehe na kukubalia toba yako, na hiyo ni katika toba ya kweli. Usiseme kwamba mimi namwomba Allah msamaha na narejea kwake kwa jambo fulani, mbona nalifanya tena siku ya pili, basi sina haja ya kumrejea tena Allah, maana nishakuwa nishalizoea jambo lile. Hapana, huyo ni sheitani. Huyo ni sheitani anakusahaulisha neema ya Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, umeanza Uislamu hali ya kuwa ni mgeni, na utarejea ukiwa ni nini? Ni mgeni. Lakini kheri na pongezi ni kwa wale ambao ni wageni. Tunamwomba Allah atujalie na sisi tu katika ambao tumepata kheri na tuko katika wageni hao. Allahumma amin. Hadithi hii inatuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika kuomba msamaha na katika kurejea kwa Allah, kila siku unatakiwa uwe unamuomba Allah msamaha. Unakuwa ni mgeni wa kulifanya jambo la kumwomba Allah msamaha. Umefanya makosa, ukishafanya makosa unatakiwa urejee kwa nani? Kwa Allah. Hali hii inakufanya mwisho wa siku unakuwa wewe ni mgeni kwa Allah na unakuwa ni katika wale waliofaulu, sio katika wale ambao wanafanya madhambi na wanaendelea katika kufanya madhambi yao na wamekata tamaa na kumwomba Allah msamaha. Tumefahamiana kina mama wa Kiislamu? Tukiangalia hadithi yetu ya pili ikituelezea akisema kutoka kwa Al-A'zi ibn Yasar kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ya ayuhan nas, enyi watu, tubu ila Allahi wastaghfiruh, rejeeni kwa Allah na mtakeni msamaha. Rejeeni kwa Allah na mtakeni msamaha. Allah anatuambia turejee kwake na tumtake msamaha. Mtume akatuelezea tena akasema, wallahi fa inni atubu fil yaumi mi'ata marra, hakika mimi nafanya tauba kwa siku mara 100. Hadithi ile ya mwanzo amesema naleta msamaha kwa Mwenyezi Mungu mara 70. Hadithi hii ya pili anasema mimi natubu kwa Allah mara 100 kwa siku. Tunamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa anatufundisha jambo la nini? La kurejea kwa Allah na kutubia kwake na kumwomba msamaha Allah. Inamaanisha kwamba wewe mwanamama wa Kiislamu unatakiwa unapokaa kila dakika, kila sekunde huo unamkumbuka Allah na unamuomba msamaha na unarejea kwake, ikiwezekana kila saa. Tuna masaa 24, lakini kwa masikitiko makubwa ni masaa machache ambayo tunamkumbuka Allah na tunamrejea yeye na tunamuomba msamaha. Na wakati mwingine huna hata katika siku ambayo umepitisha umemwomba Allah msamaha na umerejea kwake. Huku ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yeye anamuomba Allah tauba, anarejea kwake zaidi ya mara 100.
Vipi wewe mwanamama wa Kiislamu usishughulike na jambo la kumwomba Allah msamaha na kurejea kwake? Na tushafahamishana kuhusiana na jambo la tauba. Ukisema mimi na mtamrejea vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nitamwomba vipi Allah msamaha? Mimi sijui dua ya kusema namuomba Allah msamaha, sijui nitasemaje. Ni jambo dogo, ni kukaa wewe na nafsi yako na kukumbuka lile ambalo umelifanya katika maasi, katika makosa, ambalo jambo linaenda kinyume na vile alivyoamrisha Allah, ukamwambia ya Allah, mimi nimefanya jambo kadha kadha kadha, kwa nafsi yangu mimi najua nimefanya jambo hili ni katika maasi, na kuomba wewe Allah unisamehe. Allah anakusikia na anakusamehe na anakuona kama mja wangu fulani amekaa sehemu fulani, kwa nafsi yake amenitaja na kunirejea mimi na kunitaka msamaha, basi nimemsamehe. Ewe mwanamama wa Kiislamu, ewe dada yangu mtukufu wa Kiislamu, na kuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumrejea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilikariri jambo hili unaweza kuliona ni jambo jepesi tu na linachosha katika akili, lakini ni jambo zito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea itakapofika yaumul qiyama, mja wa Allah ataenda kwa Allah akiwa amefanya makosa mengi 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 mengi. Allah atamuuliza, ewe mja wangu, umefanya madhambi kadha kadha kadha. Yule mja wake atamjibu, ndiyo ya Rab, nilifanya madhambi hayo, lakini nikakuomba msamaha na nakuomba msamaha ya Allah, unisamehe kwa madhambi niliyoyafanya. Allah anampa nafasi ya msamaha na anaingia peponi. Una nini wewe mwanamama wa Kiislamu hukai ukamrejea Mola wako, hukai ukamwomba Allah msamaha, unashughulika na dunia? Sheitani anatuchezea sana sisi kina mama wa Kiislamu na kina dada wa Kiislamu. Anatupambia dunia, anatupambia dunia, maisha ya dunia, ili tuache kumkumbuka Allah na tuache kumrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo nakukumbusha yeye mwanamama wa Kiislamu, ewe mama yangu kipenzi, ewe dada yangu kipenzi, jishughulishe na kumrejea Allah na kumwomba msamaha. Hujui ni wakati gani na ni sehemu gani ambapo utakaa ukamwomba Allah msamaha na toba yako Allah ataikubali ikawa ni sababu ya kufutiwa madhambi yako yote uliyokuwa nayo. Yaani kina mama wa Kiislamu, katika suala zima la kumrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea, anasema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, yabsutu yadahu billaili, anainua mikono yake usiku, liyatuba almusii nahar, ili watubie wale waliokosea mchana. Wa yabsutu yadahu binnahar, na anainua mikono yake wakati wa mchana, liyatuba almusiu billaili, ili wapate kurejea wale ambao wamekosea wakati wa usiku. Hatta tatlua ashamsu min magharibiha, mpaka jua lichomoze wapi? Magharibi. Jua si linachomoza mashariki, jua si linachomoza mashariki, mpaka lifikie wakati jua linachomoza magharibi, ndio hali hii Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa imekatika. Ewe mwanamama wa Kiislamu, Allah anasema ameinua mikono yake kukubali toba yako wewe, kukubali msamaha wako wewe ambaye Na sio mchana tu, hata wakati wa usiku Allah ameinua mikono yake. Kama katika hadithi tulivyoambiwa, Mtume anasema Allah anainua mikono yake ili wapate wakati wa usiku kukubali toba kwa wale ambao wamefanya madhambi wakati wa mchana, na anainua mikono yake kukubali toba na kukubali msamaha kwa wale ambao wakati wa mchana, kwa wale ambao wamefanya madhambi wakati wa usiku. Hii ni ofa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kutoka kwa Allah. Allah hapendi kutuadhibu wakina mama wa Kiislamu, ila pale ambapo sisi wakina mama wa Kiislamu tutakapoamua tunahitaji kuadhibiwa na Allah. Kwa hadithi hii tunaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatulazimisha na kutuhimiza tupupie katika swala zima la kumwomba yeye wakati wote, ni usiku au mchana. Mwisho ameweka ukomo kwamba kusema mpaka itakapokuwa jua linachomoza mashariki, linachomoza magharibi, ndo hali hiyo itakuwa imekwisha, kwamba Allah hatakubali toba tena kwa yule ambaye atatubu wakati huo. Je, mimi na wewe tunangojea mpaka jua lichomoze magharibi? Mwanamama wa Kiislamu, unasubiria mpaka jua lichomoze magharibi na lizame mashariki ndio useme ya Rabbi naomba unisamehe, ya Rabbi naomba unisamehe, ya Rabbi narejea kwako mimi mja wako? Hapana. Mama yangu kipenzi, chukua azma, anza leo na kuendelea swala zima la kumwomba Allah msamaha na kumrejea yeye. Mathalan, katika hali ya maisha limekupata jambo ambalo unaona wewe hasa umekosewa. Mimi jambo hili katika huyu alichonifanyia amenikosea, lakini unatakiwa katika jambo lile umuombe Allah msamaha na urejee kwake. Tumefahamiana kuna mama wa Kiislamu? Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituelezea kuhusu swala zima la kurejea kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatusimulia kwamba anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min magharibi, yule ambaye atarejea kwa Allah na kumwomba msamaha kabla ya kuchomoza jua magharibi kwake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema taba Allahu alaihi, Allah yuamkubalia msamaha wake. Kwa hiyo muda huu ambao jua halijachomoza magharibi, Allah yuatukubalia nini? Tauba zetu, anakubali misamaha yetu. Wala usije ukakaa ukajiambia mimi nimefanya madhambi mengi sana mpaka nimekuwa komkodi wa kufanya madhambi, hata nikienda kumrejea huyo Allah hata nisamehe. Hapana, Allahu anasamehe madhambi yajaye dunia na akhera, muda tu wa kutomshirikisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye amemshirikisha Allah akifa katika jambo lile la kumshirikisha Allah, ila pia ana msamaha wake na toba yake, akiwa hajakufa amemrejea Allah na amemwomba msamaha kuhusiana na lile jambo lake la shirki alikuwa anamshirikisha Allah, Allah anamsamehe. Una nini wewe mwanamama wa Kiislamu humwombi Allah msamaha na kurejea kwake kwa kila siku? Wakina mama wa Kiislamu, tumechukua azma ya kumwomba Allah msamaha kwa kila siku. Enyi kina mama wa Kiislamu, tumeazimia kumwomba Allah msamaha kwa kila siku na kurejea kwake kwa kila siku kadri ambavyo Allah atakuwa ametukumbusha. Naomba nimalizie mazungumzo yangu Au hadithi hii iwe ya mwisho katika kuelezea jambo la tauba, kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema an Abdurrahman, kutoka kwa Abdurrahman bin Abdullah bin Umar bin al-Khattab anasema radhiyallahu anhuma, Allah waridhia, anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yakbalu taubata al-abdi ma lam yughargir, anakubali msamaha wa mja, kurejea kwa mja kwake muda wa kuwa roho haijafika katika mshipa ya shingo. Jambo la mwisho hili ambalo linakukumbusha wewe mwanamama wa Kiislamu, muda wa kuwa una nafasi ya uhai, una muda ambao umepewa mpaka utakapofikia ule wakati wa kufikiwa na malakul mauti, muda ule Allah atakuwa hawezi kukubalia toba kama hujarejea. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia Allah anakubali toba za waja wake na misamaha yao muda wa kuwa hawajafikia katika kukutwa na ile hali ya kupatwa na sakaratul maut. Enyi mama zangu wa Kiislamu, nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu suala zima la kumrejea Allah. Usimuombe Allah msamaha katika mwezi huu wa Ramadhani tu ukaacha. Jikite katika kumwomba Allah msamaha na kurejea kwake ndani ya mwezi wa Ramadhani na usiokuwa mwezi wa Ramadhani, ili tupate kufaulu. Au hatupendi kufaulu kuna mama wa Kiislamu? Basi kwa mwenye kuitaka pepo na kutaka kufaulu kwa Allah, inamlazimu yeye afanye nini? Afanye tauba ya makosa yake na kumrejea kwa Allah. Tumefahamiana kina mama wa Kiislamu? Basi namuomba Allah awajalie muwe ni katika kuyafanyia kazi hadithi hizi ambazo tumezungumza, na hili jambo la toba Allah atujalie ni katika wenye kutubia sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Wa ila huna ma indi ziyada, aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.